Naombeni mahusiano mazuri kati ya viongozi, waheshimiwa madiwani na watendaji, kwa sababu kule nyinyi kwenye kata zenu ndio watu wawili pekee ambao nyinyi mnahitaji muwe na ushirikiano mkubwa sana. Sasa utakuta diwani yuko upande mwingine na mtendaji upande mwingine, kazi haiwezi kwenda. Saa nyingine utakuta mtu anakuja diwani anasema naomba unihamishie mtendaji aende mahali fulani au mtoe kabisa. Sasa sijui wewe aende kwenye mkoa gani. Kazi ya mkurugenzi saa nyingine anaweza kahamisha kimya kimya kwa kupeleka ambapo yeye anataka, na sipo saa nyingine bila kujua kule nao kwenda wala sijulikana alikotoka alikuwa na matatizo. Sasa mbaya sana, unamwambia mwenzako bwana pokee, lakini huko hey, huko taabu. Sasa si nzuri sana, kwa sababu kwa kwenda kwingine hakuna. Inawezekana ni mazingira anapopeleka sehemu nyingine anaenda kumpima, huenda hali ya hewa kule itamkubali kutokana na uongozi anaopata pale. Kikubwa ni kutengeneza ushirikiano, kwa sababu unaposema unatanguliza kupeleka kule maneno, sasa aende wapi? Naombeni na nyinyi watendaji, kaeni vizuri na madiwani wenu, mheshimu taratibu.
Sasa ni mtiririko wa miradi mbalimbali ambayo nimeisummarize kwa maeneo hayo. Unaona kuna miradi mbalimbali ambayo tumeorodhesha, na mwenyekiti, wajumbe hao wanatoka kwenye maeneo ya miradi hiyo, na ndio maana watapata pengine kama kuna eneo linahitaji ufafanuzi tutafafanua zaidi, lakini ndio wanajua tunapotaja mradi huko eneo fulani ni watu ndio wenyewe kutoa ushuhuda kwamba mradi ule unapatikana au haupatikani, au kuna jambo gani la kutoa ufafanuzi. Mwenyekiti, tutakuwa tayari kuweza kutoa ufafanuzi. Tulianza na maeneo ya elimu za msingi, tumeweka miradi ile yote, tumeenda afya, tumeweka miradi ile yote, tumeenda na ile miradi ya wenzetu tunaosaidia nao watu wa WaterAid, tumeweka pale, pamoja na kilimo na umwagiliaji na kadhalika. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia tumegusa sehemu mbalimbali, lakini kamati ya siasa ilipata nafasi ya kutembelea na kuangalia baadhi ya miradi, kwa sababu hamkupata nafasi ya kuzunguka yote, lakini at least ilikuwa ni uwakilishi mkubwa sana kwa miradi ile mlioitembelea. Sasa kwa sababu wajumbe hao pengine wanatoka kwenye kata moja na hawajafika kwenye kata nyingine, nimeandaa PowerPoint ili baadhi ya miradi, sio yote, lakini baadhi ya miradi tuione moja kwa moja hapa hapa.
Inaonekana hapo ni ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Utengule Usongwe, ambapo jumla ya shilingi milioni 40 iliweza kupelekwa pale na vyumba husika vimejengwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na vyumba hivi vinatumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia picha inayoonekana hapo ni ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa, ofisi moja na matundu 6 ya vyoo shule ya msingi Jitegemee, ambayo ilipewa jumla ya shilingi milioni 66,600,000. Vyumba hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, vimejengwa na picha zinaonekana. Upande wa kushoto ni madarasa, lakini upande wa kulia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matundu ya vyoo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kulikuwa na ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa na matundu 13 ya vyoo katika shule ya msingi Mapelele ambayo ilipewa jumla ya shilingi milioni 66,600,000. Picha zake ni kama zinavyoonekana. Upande wa kushoto kwako Mheshimiwa Mwenyekiti ni vyumba vya madarasa na upande wa kulia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matundu ya vyoo. Huu hapa sasa ni mradi wa maji. Huu mradi upo Ilembo, unaitwa mradi wa maji Ilembo Rwanda. Wenzetu wa RUWASA wanaendelea kutekeleza huu mradi. Au huu mradi walipewa jumla ya shilingi milioni 163,932,101. Shughuli ya kutekeleza inaendelea, na kitu kizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya siasa ilipita kukagua huu mradi ikajionea shughuli zote zinazoendelea na maelezo mbalimbali tukapata toka kwa wataalamu, na mradi utatoa huduma siku za karibuni.
Miradi ya REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, kazi ya kusogeza, kazi ya nyongeza pia inaendelea, na ambapo tulifanikiwa kupata vijiji kadhaa, na kwenye kata ya Maendeleo tulipata kijiji cha Isebe, kitongoji cha Isebe ambapo mradi unatekelezwa, lakini pia kwenye kata ya Tembela kijiji cha Shiboria tulipata mradi kwenye kitongoji cha Shiboria. Lakini pia kwa sasa mkandarasi amekamilisha ujenzi wa msongo wa kati katika baadhi ya maeneo ambayo kunahitajika, Na Msome Mdogo, pamoja na kufunga mashine unga kwa maana ya transformer.